Hii ndio njia rahisi kabisa ya kuweza kuhesabu mzunguko wako. Yaani ukifuatilia nitakavyoenda kukuelekeza, ni lazima ujue kuhesabu mzunguko wako. Yaani mzunguko haijalishi umepata tarehe ngapi, ila ile tarehe uliyopata, hii ndio tunayosema ni tarehe ya kwanza ya mzunguko wako. Nikiwa namaanisha hivi, tuchukulie mfano umepata hedhi tarehe 17, utaandika mahali kwamba ni tarehe 17. Na maana yake ni tarehe 17 ila ni siku ya kwanza ya mzunguko wako. Haijalishi ni lini, lakini ni tarehe 17 ila ni tarehe ya kwanza ya mzunguko wako. Kwa hiyo utakuwa unaendelea kuhesabu, aidha labda ukaja ukapata tena hedhi nyingine tarehe 20. Ina maana yake utakuwa unahesabu kuanzia tarehe 17 hadi ile tarehe ya mwisho ya wewe kabla ya kupata hedhi nyingine, ambayo hii ni ile tarehe 20 kabla ya kupata hedhi nyingine. Tarehe 20 itahesabika kama ni tarehe ya kwanza au ni siku ya kwanza ya mzunguko mwingine ambao umeanza tena upya. Kwa hiyo kupitia hii formula ndogo tu utaweza kujua namna gani unaweza kuhesabu mzunguko wako. Endelea kufuatia masomo yanayofuata, nitaelezea namna gani huenda unataka kujua labda changamoto yako ni kuhesabu mzunguko wa siku ngapi, au kutaka kufahamu siku za hatari za mzunguko wa siku ngapi. Hebu niwekee kwenye comment kwamba nahitaji kufahamu zaidi. Nitaendelea kutoa masomo haya ambayo huwa yameendelea kuwasumbua wanawake wengi sana, hususan kwenye swala zima la kufahamu mzunguko wa hedhi. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo na wewe katika safari hii ya kuitwa mama.